Siku chache baada ya kutokea tukio ambalo si la kawaida katika maeneo ya mtaa wa Gogo Chanika jijini Dar es Salaam, baada ya mama aliyefahamika kwa jina la Zaina Rashidi kudaiwa kuwaua wanaye pacha wenye umri kati ya miaka 2.5 hadi 3, hatimaye mume wa mama huyo Fadhili Ramadhani amezungumza na Global TV Online na kueleza masikitiko yake kutokana na tukio hilo. Mume huyo amemuomba baba wa mtoto pekee aliyesalia siku ya tukio wakati mama huyo anatekeleza mauaji hayo, ambaye alikuwa akimlea kama mtoto wa kufikia, kufika nyumbani hapo kwa ajili ya kumchukua mwanaye.
Babake Leonard ni mtu wa Maenge huko. Sasa nilikuwa naomba ikiwezekana aje kumchukua mtoto wake kufuatana na mlezi wenyewe, au sio bwana? Sasa hivi ndo kama mnavyoelewa, yupo kwenye matatizo, yuko ndani, hatujui lini atatoka. Kwa hiyo hapa mazingira yalikopo tunaishi naye ni mimi ambaye babake kufikia ndo naishi naye, na kesho na kesho kutwa natakiwa babake ajue mwanae yuko kwenye mazingira gani. Kama ikiwezekana aje amfuate amchukue mwanawe aende akamlee. Shafahamu.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni baba wa wale watoto waliopatwa na matatizo ambayo yaliyopita. Lakini hapa sasa kulikuwa na mtoto mmoja mkubwa ambaye ndio kama alikuwa alikimbia wakati mama yake akitekeleza mauaji ya wadogo zake. Kwa hivyo baba hapa ndio baba yake mlezi mtoto huyo aliyetoka, anatuambia kwamba wazazi au baba mzazi wa Najma ambaye ni mtoto aliyebaki aje amchukue mwanawe. Si ndio kaka?
Aje amchukue mwanawe kwa sababu sasa hivi mamake si ndio yuko ndani. Yeye aje amchukue mwanawe akamlee. Sasa atamlea nani sasa hivi? Na sisi kama unavyoona tupo kwenye wakati mgumu wa msiba sasa hivi. Naona bwana, na isitoshe yeye ana baba yake. Kama ingekuwa baba ana tungesema tunabaki naye kwa sababu baba ana, mamake ndio yuko kule. Kwa hiyo nilikuwa naomba babake aje tu, saba tutamkaribisha na amchukue mwanawe akamlee. Ushafahamu.
Huyu Najma umemlea kwa muda gani?
Na ndani ya miaka 6 sasa hivi.
Ulimkuta na mama yake huyo ambaye ulimwezana watoto wawili au wale wanyonga?
Nilimkuta na mama yake.
Embu Najma anasoma?
Anasoma darasa la 4. Shule ya Kimwani.
Okay, sawa. Kwa hiyo mama tayari ameshapelekwa huko. Familia nyinyi na nyinyi mmejipanga vipi labda?
Si hata kujipanga kwa sababu serikali ndio tumewachia swala hilo. Mimi siwezi nikasema najipanga kwa lipi kwa sababu siwezi nikamwambia bwana muweni, mnyongeni au mwacheni. Mimi jukumu hilo sina. Sina uwezo wote wa kusema bwana nitoe jukumu au sawa maamuzi kwa yeye. Mimi sina maamuzi yoyote. Kwa kweli sina maamuzi yoyote.
Kwa siku ya tukio kumbe ulikuwa hauko nyumbani, ulikuwa kwenye mihangaiko yako.
Mimi nimepatiwa taarifa tu, niko barabarani natafuta 200 huko. Ndio nikaitoa taarifa bwana nyumbani una tukio la kutisha, kwa hiyo wahi nyumbani kwako kaangalie kinachoendelea. Ndio nafika nakuta wanangu wameshauawa.
Kwa uliwakuta nyumbani au labda ni wapi?
Hayo njiani anakimbizwa hospitali.
Na huyu mama yao, yani mkeo, ulifanikiwa kuonana naye baada ya kutekeleza tukio hili?
Kwa kweli hata nguvu ya kutaka kuonana naye ilikuwa sina mpaka leo hivi.
Na kwa ulivyosikia sikia labda pengine sasa hivi yuko kituoni au yuko wapi?
Yupo kituoni na nimemwacha kituoni, si yupo kituoni. Mimi si nimemwacha kituoni. Nimemwacha kituoni mpaka naondoka pale na askari mpelelezi wa kesi ile, naondoka naye mpaka hospitali kule Muhimbili na kwenda kutoa miili ya watoto wangu kuja kuzika. Tunaachana pale na mpelelezi, kanambia atake ujili atanipigia simu. Kaambia sawa.
Baba, jina lako unaitwa nani?
Fadhili Ramadhani.
Fadhila Ramadhani.
Naam.
Na mkeo
Mke wangu anaitwa jina lake Zaina Rashidi.
mliishi muda gani labda katika maisha yenu?
Miaka karibu ni 6.
Na tumekuta kuna nyumba pale ambayo ina vyumba viwili. Ni mlijenga wote au ilikuwaje kwaje mpaka mnaishi pale au mmepanga?
Hii ni ya kwake yeye, urithi wa babake.
Ni urithi wa baba yake. Na ndugu mpendwa mtazamaji, ni jambo la huzuni sana, lakini baba amejitahidi kutueleza mawili matatu. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake. Baba, pole sana.
Asante. Asante sana.
Global TV Online imezungumza pia na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Abdalla Ali Tembae ambaye amelielezea tukio hilo.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, bado tukiwa maeneo ya Chanika tukiendelea kulifuatilia sakata hili la mama huyu aliyeua watoto wake wawili wa kuwazaa mwenyewe. Na hapa niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo yamefanyika mazishi hayo ama msiba huo ulipofanyika.
Atajitambulisha jina lake na kutuelezea ilikuwaje siku hiyo.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Timbae, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kimwani katika hii kata ya Zingiziwa. Tukio la mauaji ya hao watoto wawili lilitokea katika mtaa jirani, mtaa wa Gogo, ndiko makazi ya hao wanafamilia walikokuwa wanaishi. Lakini kwa kuwa katika mtaa wangu wa Kimwani, shangazi wa marehemu hao watoto ni mkazi kwenye mtaa wangu, kwa hiyo msiba ulitolewa katika maeneo yale na msiba huo ukawa umeletwa katika mtaa huu wa Kimwani. Kwa hiyo shughuli zote za mazishi tulizifanya katika mtaa huu wa Kimwani. Lakini nipende kusema tu kwamba haya ni matendo ya kiukatili, ni ukatili wa kijinsia. Tumetoka tarehe 6 kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili kwa wanawake na watoto. Tulikuwepo na viongozi wa jeshi la polisi pale wakitoa maelekezo mbalimbali, wananchi, wanajamii wanatakiwa waishi vipi katika maeneo katika hali ya kuhakikisha kwamba hawatendi matukio ya kiukatili. Lakini cha ajabu, pamoja na jitihada za serikali zinazochukuliwa na viongozi mbalimbali, tunapata tena taarifa tarehe 10 kutokea kwa tukio la namna hiyo kwa hao watoto kunyongwa kikatili namna hiyo mpaka kufa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba si jambo jema na si jambo zuri sana. Na waasa wananchi na waasa wa jamii, wakazi wa mtaa wa Kimwani, kama wanaona kuna changamoto, kwa sababu chanzo cha lile tatizo linasemekana kwamba ni wanafamilia wenyewe wazazi kuwa na mgogoro wao wenyewe wazazi. Sasa mimi niwaombe wanajamii, wakazi wa mtaa wa Kimwani kwamba changamoto za kwao wao wazazi zisiwahusishe watoto, si jambo jema na si jambo zuri sana. Na pia niwashauri kama wanaona kuna changamoto, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ina mifumo mizuri madhubuti kabisa. Kuna mifumo mingi tu ipo kuanzia ngazi za chini, kuna vyombo vya serikali za mitaa, kuna mabaraza ya kata, kuna madawati ya jinsia. Kwa hiyo kama wanaona kuna sehemu kuna changamoto, wafikishe taarifa zao kwenye ngazi husika, waweze kushauriwa, waweze kusaidiwa namna kutatua matatizo yao, namna kuyatatua hayo marumbano yao na kuwarekebisha. Na ikishindikana basi hata kama ni kuachana, wanaachana kwa wema, ili maisha ya watoto yaweze kuendelea na watoto wakue, ili waweze kutusaidia baadaye. Sisi wengine viongozi sasa hivi, lakini tunaendelea kutoweka taratibu taratibu, umri unakwenda, kuna nguvu kazi lazima izalishwe mbele ije kusaidia kuongoza hili taifa. Kwa hiyo niwaombe hasa hasa hususan wakazi wa mtaa wangu wa Kimwani, mwananchi yoyote wa mtaa Kimwani anapokuwa na changamoto ya aina yoyote ambayo yeye anaiona ni changamoto, anishirikishe, ashirikishe uongozi wa serikali ya mtaa, tujaribu kuitatua ngazi ya mtaa. Tukishindwa, rufaa kwenda kwenye mifumo mingine ili aweze kutatuliwa changamoto zake, na sio kujichukulia maamuzi au sheria namna hiyo, kwa sababu inaleta athari na madhara katika jamii.
Tukio limeshatokea, mama ameua watoto wawili, lakini kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wake, lakini baba alikuwa akiishi naye ni baba wa kufikia. Baba anasema kwamba ndugu waende wakamchukue mtoto yule. Maana inaonekana kwamba labda yule mtoto sasa mama yake ndio yule ameelekea huko kwenye mikono ya sheria, na baba aliyebaki sio baba yake mzazi. Ndiye anasema kwamba ndugu waje kumchukua yule mtoto. Unalizungumziaje hili?
Hilo katika kulizungumzia ndo hapo tunaposema kuna athari zinajitokeza. Unazalisha jambo moja, lakini kuna mengine yanaendelea kujizalisha, kwa sababu kama baba si baba mzazi wa mtoto, alikuwa anaishi na huyo mama, na mama ametenda hilo tukio, yuko kwenye mikono ya sheria tayari, yule mtoto anabaki hana familia, hana tawi la kushika, hana mizizi. Na nishauri kama wapo ndugu wa huyo mtoto, wa upande wa baba wa huyo mtoto, ni haraka sana tuwasiliane katika ofisi ya serikali ya mtaa kuweza kuchukua hatua ya kuweza kumsaidia huyo mtoto, kwa sababu kwa hali ya namna hiyo ndio watoto wanaoanza kuzagaa mitaani na kuwa na matukio mbalimbali. Utasikia watoto wamebakwa, watoto wanajishughulisha na masuala ya kuokota vyuma chakavu mitaani. Kwa hiyo inatusumbua, watoto wanakosa kwenda shule. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Naombe tu kama familia hiyo wapo wajitokeze, wafike katika serikali ya mtaa Kimwani, tuweze kuwasiliana kuona zaidi namna ya kumsaidia huyo mtoto aliyobakia ili yasiendelee kutokea madhara zaidi.
Asante sana.
Asante na kushukuru.